Mambo.
Poa Sky, uko poa?
Yeah, niko poa kabisa.
Jana tuliona tamasha la Simba Day limefanyika vizuri na Mbosso amebeba Simba Day kwa ujumla.
Yeah. Shout out sana kwa Simba, wamefanya siku ya jana kuwa ya uchangamfu na nzuri sana kwa mashabiki wa mpira.
Wamefurahi vile ambavyo Mbosso alivyofanya, maana hawakumtegemea kama atafanya kama vile.
Yeah, unajua hizi si fursa kama hizo kwa msanii kama Mbosso zinatokeaga nadra, kwa sababu kutumbuiza mbele ya Watanzania maelfu kama wale waliojaa uwanjani, lakini pia wengine wakifuatilia kwenye TV zao, ilikuwa ni fursa ambayo hakutaka kabisa kuishukulia poa. Kwa hiyo kuanzia maandalizi alivyojiandaa, ile seti yake na theme ya filamu ya Mad Max, wale jamaa ambao wamejipaka marangi, magari mabovu na ile tuweza kuweza kuconnect ile teaser ya video ambayo alirekodi wakati wa performance yake pale uwanjani, watu wakaiona huko kwenye TV.
Kweli.
Hiyo ilikuwa ni amazing sana kikweli, ni kitu ambacho kutop hiyo performance katika show zingine za aina hiyo itahitaji msuli wa nguvu.
Sawa sawa. Na vile ambavyo alivyoingia Mbosso na alivyoingia Chino Wanaman, watu wanasema kama haijakuwa ina utofauti sana, yani wote wameingia kwenye mfumo wa mazombi.
Okay. Sasa hapo labda inaweza kawa ni coincidence kwamba ilitokea kwamba wamefikiria pamoja ama wamefikiria kwa namna inayofanana, lakini it's obvious. So kuanzia jana nani ambaye tunamzungumzia zaidi ni Mbosso. So Mbosso naona kama uingiaji wake na namna ambavyo ameitengeneza show yake imekuwa na ukubwa mno kuweza kufanya mpaka watu wahisi kama alikuwepo yeye peke yake aliyotumbuiza. Sijaona discussion yoyote kuhusu Chino, kwa hiyo ni wazi kwamba mkubwa ameonekana ni nani, na Mbosso of course ni legend, ana hit nyingi ukilinganisha na Chino, afu pia kwa sababu ya background yake kutoka WCB nao mashabiki wake, na sasa hivi ameondoka kwa amani, wameendelea kumsupport. Ni kama huu mwaka umekuwa positive sana kwa Mbosso, kwa hiyo ana deserve neema zote hizo. Alafu isitoshe kwamba ameweza kuwa na hiyo EP ambayo ina nyimbo karibu zote zimefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hiyo ilikuwa tu ni mwendelezo wa ule msingi bora ambao tayari alikuwa ameshauandaa.
Alivyoingia Alikiba kuja kumpa nguvu kidogo Mbosso, watu walikuwa wanatarajia Alikiba aimbe, lakini Alikiba alienda akanyosha mikono akaondoka. Watu wakawa wanasema ah, kwa nini hajaimba? Unaionaje hiyo?
Well, nadhani hakutaka kumwibia moment yake, ni jambo la kiungwana ambalo Alikiba alifanya, sababu ulisikia kwenye performance Mbosso alisema kwamba baada ya yeye headline show ya jana ni kama vile Ali alimwachia kijiti, kwa sababu tunafahamu kwamba Ali ameperform kwa mara kadhaa kwenye hizi show. Kwa